Ila nataka kufahamu kitu kimoja. Nakupenda sana.
Ina maana una uhakika pale Twizy atakuwa amehama?
Kifupi tu ninachomaanisha shoga yangu, yule pale ni mzigo kwako.
Hii nafasi unaizungumzia, labda kuna mtu unamtafutia hiyo nafasi au ni wewe mwenyewe?
Hapana, nafasi ni kwa ajili yangu mimi.
Kifo chako kitawahuzunisha watu wengi sana.
Shoga yangu, mimi sijajua chochote kinachoendelea kati yako wewe na Kobilo. Sikujua kama unamjua Kobilo. Naomba unisamee shoga yangu. Mungu wangu wewe jamaa.
Niache huko.
Mai. Aibu gani jamani? Kobilo umeniponza mimi jamani, hela hizi jamani. Mai. Mai.
Karibu babe.
Asante sana furaha yangu. Baby, zatangia asubuhi vipi?
Mi nimeshinda poa. Vipi za mihangaiko?
Mungu kanisaidia kwa kweli. Sijui wewe, naona kama uko sawa. Umeshinda salama? Nai. Sijakuzoea hivyo, hauko sawa. Naomba si uniambie kuna shida gani? Ani, niambie basi.
Si ni huyo Witi?
Witi ndo yupi?
Si ni yule dada mchaluko?
Ehe, imekwaje?
Yaani kanichukiza sana leo. Tangia asubuhi anazungumzia kuhusu wanaume, sijui mara masponsa, sijui manini. Jioni imefika kaja hapa kanishika mkono mkuku mkuku ananipeleka nyumba ya pili. Kote anasema kuna mwanaume anataka kukutana na mimi. Nafika nakutana na kaka Kobilo. Nimeumia sana. Kinachoniwazisha ni kuhusu kaka Kobilo. Hivi atanichukuliaje mimi sasa hivi? Ataniona nimetoka nyumbani nimekuja kuwa malaya.
Kwanza nikupe pole sana mpenzi. Na pia najaribu kufeel maumivu ambayo una feel kwenye moyo wako. Lakini hatuna budi kuyapokea. Mimi naomba nipendekeze kitu. Kuanzia kesho basi tuwe tunaenda wote. Hiyo sehemu ambapo unafanyia kazi itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kushinda hapa. Ndio maana unakumbana na vitu vingi. Kwa hiyo kuanzia kesho tunatoka wote asubuhi, tunarudi jioni, tunapika zetu, tunakula, tunalala. Na uhakika hakuna mtu ambaye atakayetufuatilia tena, kwa sababu hatutakuwa karibu yao. Sawa baby?
Sawa, nimekuelewa kipenzi.
Kitu kingine nimekuletea zawadi.
Zawadi gani tena?
Koje? Acha kutazama basi.
Nione.
Sasa surprise. This is surprise.
You must cross your eyes.
Hapana, nataka nione.
No, you can't see. Open.
Ii, jamani. Asante, nimependa.
Najua vitu vyako. Ah, hakika nimefurahi sana kuweza kurudisha kwenye tabasamu lako mwanana. Alafu kuhusu chakula, mimi nimeshakula pale pale kazini. Kwa ajili ya kusave pesa, ni kama kuchukua mfuko ni kuweka chakula mpenzi.
Umeniletea na mimi?
Afu ni pilau.
Kweli? Haya sawa.
Ukisha sasa pipi au pilau?
Pipi. Mafuta pipi tutakula pilau.
Angalia sasa mchuzi.
Unataka?
Mimi sili vya watoto.
Shauri yako. Unakosa raha za dunia.
Ndo maana silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu
Acha tamaa.
Una tamaa zaidi.
hatari, akinikumbatia mimi sina.
Basi dunia, dunia nihurumie, dunia nihurumie.
Ah, jirani. We mitatu. Kwa ina maana unioni au maana naenda narudi kushoto kulia. Na unaumeka zako kimya tu. Wataka uonekane ndio wewe mwanaume mwaminifu sana hapa duniani. Si ndio? Kwa kitu gani ulichokuwa nacho?
Yaani wewe dada, si jina lako Witi. Laiti kama ungejua jinsi gani unanikera, usingekuja kufanya ujinga unaofanya hapa. Sasa nakupa onyo. Pale mti unapoendelea kutikiswa, mwisho wake huvunjika. Sasa jitikise tikise, alafu uje uvunje, utaona. Hebu toka hapa. Toka bwana. Nenda zako bwana. Watu wengine bwana si wakoje.
Oh, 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 oh. Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza upendo, upendo. Nimepoteza mpenzi, nimepoteza nampenda, alokuwa kila kitu
Binti mrembo, mambo?
Poa, shikamoo babu.
Ah, jamani. Unaniamkia unataka kuninyima nini mrembo? Eh? Hizo shikamoo wanapewa hawa watu wasiojiweza, sio mtu kama mimi. Au unanitazamia oga? Mimi bado mbichi, damu bado mbichi.
Babu unanichekesha wewe. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia damu yako bado mbichi?
Sasa wewe unanionaje?
Haya bwana, tufanye ameisha.
Ah, sasa sikiliza. Kwanza vipi? Mbona uko hapa? Kuna mtu unamsubiri au ana eneo lote hili ni la kwangu mimi?
Namsubiri Twizy, ni mume wangu.
Mume wako? Ah, hebu acha masiara basi. Hivi kuna wa kuweza kukumiliki pale? Eh?
Ndiyo, bila shaka. Mimi ni mke wa Twizy.
Sasa sikiliza. Kama nilivyotanguliza kukwambia, yaani mimi nina jambo moja tu kwako. Eh? Kama nilivyosema mwanzo kwamba ili eneo lote unavyoliona ni la kwangu. Na hawa wafanyakazi unaona hawa wote mimi ndio ninaowalipa. Yaani kwa tafasiri kwamba mimi ndio benki pesa. Ah, Twizy.
Uncle.
Ah, nilikuwa naongea na mama hapa, akawa ananielekeza kwamba kuwa wewe ndio mume halali wa mama hapa.
Yeah, of course mimi ndo mume wake.
Hongera sana. Kwa kweli unajua kuchagua. Hongera sana mwanangu. Basi mimi niwache ili uongee na mama na mimi nifike eneo la tukio.
Nashukuru sana uncle.
Sawa? Haya.
Basi dunia, dunia nihurumie, dunia nihurumie, dunia nihurumie.
Vipi baby, umechoka sana?
Kawaida tu. Si unajua mimi ni mtu wa kazi. So haiwezi kuwa rahisi kuchoka kiasi hiko.
Toa kazi wapi, unaonekana mvivu wewe.
Si umeona jinsi nimepiga chepe pale mpaka blaza anashangaa ni. Huyu jamaa mzoefu nini? Yaani nimepiga chepe kinoma noma.
Sawa bana.
Sema leo nataka tufanye kazi hapa tuwahi kurudi ili niweze kupita kule kule madam. Sawa? Vipi kwani? Umenuna?
Usu uliniambia unaenda kule kwa sababu ulikuwa huna sehemu ya kuishi. Haya sasa hivi utanidanganya nini? Unaenda kwa huyu madamu kufanya nini?
Mai, pale kuna vitu vyangu nilikuwa nimeviacha. Kwa hiyo nataka tukavichukue. Usinune bana. Nenda tukuchukua alafu narudi. Sawa baby.
Wewe muongo bwana, unapenda kwenda kule kama nini?
Oya nkuli.
Oa mzee.
Tuendelee na show tumalize tukaangalia mazingira mengine.
Nakuja mwanangu, chap chap hapa nakuja.
Oh, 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 oh. Nimepoteza furaha, nimepoteza tumaini, nimepoteza upendo.
Yaani tokea jana, moja haikai, mbili haikai. Tukio la jana limeniumiza sana. Sikutarajia kabisa kama lile tukio lingeweza kutokea. Nimejidhalilisha sana. Ni mtu ambaye nionekana na misimamo thabiti. Najiuliza sura yangu utaiweka wapi? Yote kwa yote, Witi, wewe ndio chanzo.
We! Baba tena ishia hapo hapo. Sijui unaelewa. Kwani mimi nilikuforce? Si ulinifuata mwenyewe ukaniambia, oh, Witi, mimi nataka mrembo uniletee. Si nikakuletea? Kwani mimi nilijua kama mnafahamiana? Usinichanganye.
Mimi naomba tusizozane. Najua maji yakishamwagika basi haiwezi kuzoleka. Witi, nilichokitia hapa, mimi naomba ukaniombee msamaha kwa Mai, kwa sababu nahisi mdogo wangu nimemkosea sana. Sijui utamwambiaje akuelewe, ila mwambie mdogo wangu halikuwa kusudio langu. Witi, please, naomba ukanisaidie. Mtu mzima nishaumbuka sasa hivi.
Sawa Kobilo.
Hata mimi mwenyewe najisikia vibaya. Hata Mai na mume wake watakuwa wananichukia sana kwa tukio ambalo nimelifanya. Ila kwa sasa hawapo, wametoka. Wakirudi nitajaribu kuzungumza naye na nitaongea naye kuhusu hata wewe pia akusamee. Kwa hiyo wala hata usijali Kobilo, kila kitu kitakaa sawa.
Hawapo. Kwani anaishi na nani?
Unajua Kobilo, usinichekeshe. Wewe unataka ishi na nani? Si naishi na shemeji yako. Na kinachokushangaza hapo ni kipi? Eh?
Hamna witi. Watakaporudi naomba uzungumze nao. Naomba msamaha sana na sana.
Ah, hilo limeisha bosi wangu, wala hata usijali. Kikubwa tu cha kuzingatia, maana si unanijuaga mimi. Sinaga ile. Niwezeshe basi hata shilingi 10,000 nikapate kuyapangilia maneno vizuri, ili dadako akiingia kingi tu akusamee vizuri.
Na wewe witi kwa kutaka pesa? Yaani wewe kila ukiniona pesa tu.
Sasa unadhani bila hela hapa mjini unaishi?
Ndugu yangu, nikwambie kitu. Nimeamini kweli mbwa kala mbwa.
Nipe bwana wewe shuka la Kimasai hilo. Haina shida ndugu yangu. Tutaonana basi.
Niachia hata 2000 basi una.
Ah, uwe naye nini?
Hivi kwa nini? Kwa nini nimeingia kwenye janga kama hili? Eh? Wakati siku zote nilitaka nijenge uadui na Twizy, afu leo naenda kumwomba msamaha kwake. Hii si aibu hii? Hili swala limeniumiza sana. Lakini sasa nitafanyaje?
Hello Mrs. Twizy. Unafanya nini sasa hivi?
Nimejilaza tu bebe wangu. Vipi lakini umeshakula?
Kwa sasa hivi tuko hapa, ndo madam anaandaa chakula, muda sio mrefu nitakula.
Pole shujaa wangu kwa kuchelewa kupata mlo mpaka muda huu.
Sawa, baadaye nitakuja kukuona, usijali kipenzi.
Nahitaji kampani yako. Ndio.
Sawa. I love you so much. Nakupenda sana. Takuja bana, sitochelewa leo. Okay, see you later. Niaje basi. Niaje. Bye.
Ah, Mai, habari za siku mbili tatu.
Safi tu.
Ah, vipi? Kwema kabisa?
Nashukuru Mungu hatujambo.
Sikuwaza kabisa Mai kama nitaweza kukuona maeneo kama haya. Au ni mtaa wako?
Ndiyo, ni mtaa wetu. Mimi naishi nyumba mbili kutokea hapa.
Oh, sawa. Vipi Twizy uko wapi?
Twizy sasa hivi yupo kwenye mapambano huko kidogo.
Oh, okay Mai, unajua imekuwa ni siku ya furaha kwangu leo, maana nilikuona ni siku moja tu na nilikuwa natamani sana nikuone. Kwa hiyo imekuwa ni siku yangu ya bahati sana leo kukuona. Mai, naomba nikwambie kitu kimoja na naomba nikuweke wazi juu ya hili. Yaani Mai, tangu siku ya kwanza nakuona, kiukweli nimetokea kuvutiwa na wewe sana sana. Na nikuahidi tu kitu, endapo utanikubalia nitafunga ndoa moja kwa moja na wewe Mai. Kingine Mai, kwa urembo ulio nao wewe ni zaidi ya malaika. Haupaswi kabisa uishi maisha ya manati. Unapaswa uishi kwenye jumba moja la kifahari na maisha ya kuenjoy, sio maisha ya kuteseka teseka na kulia. Mtoto mzuri kama wewe mami. Tafadhali naomba unipe nafasi ili niweze kukumiliki mimi, nikuoe, nikuweke ndani, uishi kwenye jumba moja la kifahari na maisha mazuri kabisa. Mai, Mai, Mai.
Karibu.
Wewe ni nani unayekaribisha kwenye nyumba yangu?
Ha?
You're my moonlight, all night. Silali sipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa. Tumeshapinga mapenzi, nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye. Na motema na ngai waenda mbio,